NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Sisi tunasimamia sheria ya usimamizi wa mazingira inaitwa kwa kifupi EMA, Environmental Management Act ya mwaka 2004. Lakini pia ndio sheria mama ambayo inasimamia mazingira yote, na pia imetambua serikali za mitaa kama wadau wetu katika kusimamia mazingira. Kwa katika maeneo ya fukwe kama haya pia sheria yetu inayatambua kwa maana kwamba ya kuyalinda, kwa sababu katika maeneo kama haya kuna mazalia ya viumbe vya baharini, kwa wavuvi mnajua wazoefu. Kwa hiyo inapaswa kuyatunza kwa namna yoyote ile. Na pia tunayo kanuni ya taka ngumu. Kwa hiyo kama unaweza kukuta maeneo ya fukwe hapa kuna taka ngumu, kwa hiyo inatakiwa sheria ya mazingira inatambua katika kanuni yetu hiyo kwamba panapaswa pawe pasafi. Lakini pia katika maendelezo, kwa mfano hapa kuna uendelevu umefanyika hapa wa hoteli. Sheria yetu inasema mita 60 kuanzia ambako maji yanaishia, hapapasi kufanya shughuli yote ya kibinadamu isipokuwa mtu amefanya tathmini kwa athari ya mazingira. Lakini pia kwenye sheria yetu kifungu cha 59 kinasema kwamba waziri akiwasiliana na mamlaka za serikali za mitaa anaweza akatengeneza kanuni kwa ajili ya kuhamasisha maeneo ya fukwe. Lakini pia serikali imeandaa mkakati wa kuendeleza fukwe wa mwaka 2003, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine tutauisha ili uendane na wakati tuliokuwa nao sasa, kuzingatia mahitaji ya jamii. Kwa mfano hao wavuvi, kwa namna gani mnaweza mkapata vyombo vya kisasa kuweza kuvua bila kuharibu mazingira. Kwa mfano wengine wanavua kwa kutumia mabomu, wakienda wanavunja matumbawe kule ni mazalia ya samaki na wanaweka mayai yao, kwa hiyo ule uendelevu wa samaki unaisha, unataka uendelee. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kila mtu ana wajibu kwenye kanuni zetu, sheria ya kanuni, sorry, ni section inaitwa kifungu cha 6 kinasema kila mtu ana wajibu, kwa Kiingereza ni duty ya kulinda mazingira. Lakini pia kila mtu ana haki kwenye kifungu cha 4, kila mtu ana haki ya kuishi katika mazingira safi na salama. Kwa hiyo tunaomba elimu hii isiishie tu katika fuko zetu, hata katika mazingira yetu tunayoishi nyumbani. Jinsi ya kuhifadhi taka ngumu, hakikisha zinafika mahali sahihi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tutaendelea kuelimishana kadri muda unavyoenda kwamba kwa nyinyi ambao mnakaa katika maeneo ya fukwe, ni vitu gani mfanye mkisha kama mazingira yanakuwa safi kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho, kwamba kija miaka hiyo wakute changu, wakute samaki wengine sijui kolekole na tasi bado wapo, wasipotee.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.